Labda nikupe ushauri ambao utakusaidia kwenye maisha yako. Sio kila mwanamke anaenda kwa mwanaume kwa sababu ya kitu alichokuwa nacho. Wanawake wengi tunaasiliwa na utu, upendo wa mwanaume aliyokuwa nao. Labda tukizungumzia kipato, kwa usichokijua wewe, ulikuwa unaingiza pesa nyingi kushinda anazoingiza huyu mwanaume. Lakini ubaya, pesa zako zilikuwa za kwako. Lakini huyo mwanaume hicho kidogo ambacho anakiingiza anakileta nyumbani kwa mkewe. Ila utofauti wenu tu, cha kwako kilikuwa cha kwako peke yako. Alafu usije ukajidanganya mimi nipo kwa ajili ya fedha. Sipo after money. Nipo after love for life.
Mapenzi yetu yamezimika kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja, lakini upepo wa dunia umevuma kwa nguvu kali. Hey, ooh, dunia, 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 dunia.
Kwa sasa naweza nikasema ni bila bila, yani mzani upo 50 kwa 50. Namaanisha Vai na yeye ana ujauzito na Mati ana ujauzito. Yani kwa sasa Manyanya na watoto wawili watarajiwa ambao mama zao ni tofauti. Na wakati Manyanya anapokea taarifa hizo alichanganyikiwa taarifa za kuhusu kuwa Vai ana ujauzito tayari. Alimwangalia Vai bila kumaliza, huku kichwani mwake akiwaza atafanya nini. Mawazo mengi sana yalimjia kichwani. Kama wewe ni miongoni mwa watu unaoipenda tamthilia hii ya Dunia na unaifuatilia vizuri, jaribu kuvaa uhusika wa Manyanya, then niambie kama ni wewe ungefanyaje kuhusiana na swala hili. Ukizingatia upande wa kule kwa kina Mati, familia yao imechachamaa, hawataki kusikia kuhusu Manyanya. Wakati huo ndo kwanza Vai hajagundua kama Manyanya amempa mimba Mati, na je akijua itakuwaje na Manyanya kwa upande wake atafanyaje? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment kama ni wewe ungefanyaje kuhusiana na swala hili. Wakati huo tunaomba samahani kwa kuchelewesha episode za tamthilia hii, tunatambua mchango wenu. Hivyo basi kuanzia sasa kila kitu kimewekwa sawa, japo kulikuwa na mambo madogo madogo sana kuhusiana na wadhamini, kila kitu kimeshakwisha kuwekwa sawa kabisa, kiko poa. Je, unatamani tuwe tunaweka kila siku episode moja moja? Kwa sababu tayari episode zote zipo vizuri na zimekamilika, imebakia tuweze kuweza kuziposti. Naomba uweze kunijuza hapo chini kama unatamani tuwe tunaweka episode moja moja kila siku. Lakini kama pia unahitaji tuwe tunaweka episode moja moja kila siku, basi bonyeza neno subscribe katika channel hii na kuomba uweze kubonyeza neno subscribe katika channel hii. Alafu pia kwenye comment hapo chini naomba uweze kunijuza kwenye comment hapo chini, je, unatamani tuweze kuwa tunaweka episode moja moja au tuwe tunavuka siku mbili au siku tatu au siku nne? Maana watu ni tofauti. Maoni yenu tunahitaji hapa, muweze kutujuza maoni yenu tuweze kujua kwamba je, ni bora tuwe tunaweka episode moja kila siku au je tuwe tunaweka after 2 days, yani siku mbili, au je tuwe tunaweka baada ya siku tatu, baada ya siku nne? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment hapo chini, maana maoni ni tofauti. Basi wenye maoni mengi hao ndio tutakaokuwa tunaenda nao kwamba tutakuwa tunaweka kila siku au baada ya siku mbili au baada ya siku tatu. Ila kabla hujatoa maoni yako, naomba uweze kunijuza hapo chini. Lakini kabla hujatoa maoni yako, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa, halafu kwenye comment ndipo uweze kuandika kama unaona ni vyema tuwe tunaweka episode moja moja au mbili au siku mbili baada ya siku mbili. Ikiwa support ikiwa kubwa, wale walio subscribe basi kila siku tutaweka episode moja moja. Hakikisha una subscribe. Wakati huo tunajiandaa kukuletea hatua ya 68. Naomba tuweze kuzungumza mambo machache hasa kwa Mudi. Ni kweli inauma sana, lakini ameambiwa kweli na Cindy na kweli imemuuma sana na kujiona kuwa yeye ndio mwenye makosa. Je, atachukua uamuzi gani kuhusiana na hilo swala? Kwa sababu ukweli mtupu na ameweza kuchoka na kuanguka chini na kukaa. Je, Cindy alichofanya ni sahihi? Nijuze hapo kwenye comment. Lakini wakati huo Mdeme anafunguka na kumwambia mke wake kwamba tabia zake na yeye anazijua vizuri, hivyo asimsumbue wala asishike simu yake kabisa, kwa sababu mke wake ameshatambua lengo la Mdeme ni kumtongoza shemeji yake. Lakini sehemu kubwa ambayo watu huo wanatamani sana kuiona ni upande wa Mati na Vai. Watu wanahitaji kuweza kujua lipi litakalotokea. Najua kuna watu wanaomsupport Vai na wengine wanamsupport Mati.
Kwa upande wako wewe upo timu gani? Upo timu Vai au upo timu Mati? Nijuze hapo kwenye comment. Je, unaona kwa sasa hivi ambapo tayari Vai amepata mimba ya Manyanya, je, itakuwaje? Kwa sababu endapo kama ingekuwa ni vile kwamba Vai angekuwa hana mimba, basi Manyanya basi angeona ni vyema aweze kuishi na Mati ambaye ana mtoto, kwa sababu siku zote ndoa tunahitaji watoto. Lakini sasa hivi ndio hivyo kwamba tayari ndege wawili ameua ndege wawili kwa jiwe moja, tayari ana watoto wawili ambao bado wanatazamiwa kuweza kuzaliwa suni muda wote. Je, kwa sasa hivi itakuwaje? Je, itakuwaje siku ambayo Vai akijua kwamba Mati amempa mimba mwanamke mwingine? Je, siku hiyo itakuwaje? Wewe unahisi itakuwaje siku hiyo? Je, Vai atachukua uamuzi wa kuondoka pale au itakuwaje? Au atamfuata yule mwanamke na kugombana naye, itakuwaje? Bila shaka watu wengi wanatamani kuweza kufahamu. Basi nikujuze tu hayo yote hayo yapo katika hatua ya 68 ambayo inakwenda kufuata. Basi bonyeza neno subscribe, alafu kisha tusikilize mlio wa biti, alafu kisha tunaposti hatua ya 68 sasa hivi, kama ukibonyeza neno subscribe na kutoa maoni yako hapo chini.